Wewe jeshi utatawala. Yusufu akaona moja waambie ndugu zake ili aone kama watafurahia ndoto hii.
Twende.
Akawaita akawaambia,
We piga makofi, piga makofi, piga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mniangalie mzuri. Mnaniona? Si ni kadogo? Naweza kuenda kupigana na mtu kama siwezi, najua siwezi kumshinda. Is it possible?
No.
Mimi najua style yenye naenda kushinda Ngogoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pastor, leo ni tarehe 8. Nasema kama niko kwa madhabahu, naenda kuwa MP Kajiado North 2027. That is it.
Amen.
I might be unpopular. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa sina mtu wa kunishika mkono. Naweza kuwa sina kingpin. But chenye kinamaanisha sana ni nini yenye iko kwa roho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumetumia manipulation sana. Mume survive within 50 bob. But after election ni same same politician. Brothers and sisters, you have ever tested me. Nimeambiwa niende kwa uganga, nimeambiwa niende Ukambani nilale kwa ng'ombe. Mimi nitaenda kwa madhabahu.
Amen.
Na ninaamini next time nikirudi hapa I will be a different person. Nitakuwa na favor ya Mungu. Naomba mkuwe ambassador wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu position ya MP. Jua tu uko na mtu mwenye anaitwa Benjamin Omenda. Na kuna kitu chenye natengeneza, najua hapa kuna problems nyingi sana. Problem ya kwanza, hapo almost 50% they are jobless. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameanguzia chakula, tunateseka kwa nyumba. Praise God. Hata mmeshindwa amen juu naelewa pain yenye iko kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. People are going through a lot of things. Wengine hata sasa hivi vile tuko hivi hata hawajui rent kama watalipa ama watarudi kwa nyumba kama wamefungua. Bwana Yesu asifiwe. So nimecalculate pesa iko hii Kajiado North, but inachukuliwa napatia mtu mmoja kufanya manipulation. So mnishike mkono tuuze jina yangu na chenye naenda kufanya Kajiado North. Nasema kama namheshimu Mungu, hakuna MP mwenye amefanya. Mbarikiwe. So.
Baba wetu Jehova mwaminifu, Mungu aishiye milele, ninakabidhi hii familia mikononi mwako Baba. Ninasema ni asante mchana huu wa leo, maana unawajua vyema, unawaelewa vyema hata kabla hujajieleza mbele yako. Ninazidi kusema ni asante Jehova, kwa sababu katika neno lako inasema ya kwamba usiku mmoja Yusufu aliota ndoto, na wakati alipotangaza hiyo ndoto ikawa imechukiwa na mandugu zake. Baba, najua ya kwamba ile ndoto ambayo umeweka katika maisha ndugu yetu, kuna wengine wataisikia na wataifurahia, kuna wengine watasikia na wataanza kumwinda, kuna wale wataisikia na wataanza kuchimba mtaro ili asifaulu. Baba, ninakabidhi familia mikononi mwako, unaifunika watu wako na damu ya Yesu Kristo. Ninaweka hao watoto mikononi mwako, maana sana wakati kama huu adui shetani mwindaji inaweza kuanza kuwawinda. Baba, ninakata, ninakemea, nikikanyaga nguvu zake zote adui shetani kinyume na maisha ya watoto, kwa jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Mungu, nyosha mkono wako jemedari ili wafunike na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Hakuna silaha yoyote itakayorushwa kinyume na hii familia, kinyume na huyu mama itakayopata kufaulu. Hata huyu mama ninamkabidhi mikononi mwako. Mungu, nyosha mkono wako wa kipekee ili upate kumpigania. Baba, mpe kibali, mpe hekima na maarifa.
Ile uliyempa Abigaili sana wakati kama huu Baba, ili apate kuendelea katika neno lako, maana sana wakati kama huu hata maadui wanaweza kumtimia hata bila kujua, ili Jehova ndoto ya bwana yake isifaulu. Ninakata, ninariwa o Jehova, kila njama yote, kila mipango yote ya giza inaweza tumika kinyume na maisha yake ikapate kushindwa. Baba wetu, Mungu wetu, ninakabidhi huyu mama mikononi mwako, unayesimama na wamama wakati na saa kama huu, ninaomba ukasimame naye. Mungu, nainyosha mkono wako jemedari, wacha ukatumie silaha zako za kipekee, maana ini sana wakati kuna masilaha nyingi zitarushwa kinyume na maisha yake, kuna mbinu nyingi za giza zinaweza kutumika hata kupitia maisha yake. Mungu, ninaomba kuanzia sana wakati kama huu ajifiche chini ya mwamba wako, uwe ni kimbilio lake, uwe wewe ndio mwamba wake isiyotingizika. Baba, ninasema ni asante, maana unaweza. Ukitenda tutainua jina lako na Jehova tutasema ni asante. Hakuna yeyote amewahi kukukimbilia akakosa kuwa salama. Ndiposa Daudi akasema, nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani kwa Baba, maana katika nyumba ya Baba kuna usalama, kuna jibu, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kulindwa. Linda huyu mama, maana Mungu hajawahi kushindwa. Familia yote ninakabidhi mikononi mwako Baba wetu, Mungu wetu, Baba wetu Jehova unaiweza, Baba wetu Mungu unaitenda. Ninakabidhi ndugu yetu Benjamin hata mikononi mwako sana wakati kama huu Baba unaiweza, Mungu unaitenda. Ninaomba unairehemu watu wako, unaipigania watu wako, ninaomba mpiganie, maana ametangaza vita. Ni kama Daudi anaenda kupigania mabeberu wakina Goliathi, ametangaza vita. Ni kama Samsoni anaenda kupigana na mabeberu wa Filisti. Jehova, ninaomba leo hii Baba unaiwapa watu wako kibali, umpe kibali ya kipekee, unaipigania watu wako, umpiganie. Hii ndio sababu Musa alikusifu akikuinua akisema wewe ni bendera ya ushindi, maana yake wewe ni Jehova Nisi. Ninaomba leo hii utumie vitu vyako vidhaifu, utumie silaha zako vidhaifu ili umsaidie katika hii vita. Huenda ikawa wengine unaweza kumpima katika kipimo cha wanadamu. Neno inasema ya kwamba ulipotuma Samueli ili aende ongee na mfalme Sauli, ukamwambia wewe upimi watu kutumia kipimo cha kibinadamu, ila unatumia kipimo chako Mungu wa kipekee. Wakati watu watampima kupimia vipimo vya wanadamu, utatumia kipimo chako, utatumia ngazi zako, utatumia ratiba yako, maana wewe ndiye Mungu unaiweza. Baba mwenye fedha na dhahabu, ninaomba mbariki, fungua njia zake sana wakati kama huu, ili apate fedha, ili apate kufaulu hata katika mipangilio zake. Ninakata, ninaribu nguvu zote za giza, hila zote za shetani, njama yoyote inaweza pangwa kinyume na maisha yake, ninakata, ninaribu kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Amen. Amen. Amenitendea, tendea, amenitendea.